Leo tumerudi tena katika kipindi chetu mkipendacho cha Siratun Nabawiya. Katika kipindi hiki tumezungumza takriban vipindi vitano kuanzia mwanzo wa historia kabla ya kuja kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukafika katika pahali ambapo tulilitaja na kulizungumza jeshi la watu wa ndovu, Ashabul Fil. Tukasema kisa hiki ni thabitatun min alkitabi wa sunna, kimetajwa kisa hiki katika Qur'ani, pia kiliashiriwa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad pale alipopita na ndio na ngamia wake wakati wanaelekea katika Makkatul Mukarrama, na ngamia akakataa kutaharak. Masahaba waliokuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad wakaanza kulaumu wakisema tabia za ngamia huyu zimebadilika, amegoma, amekuwa na kiburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtetea ngamia kwamba ma kana hadha bikhuluqiha, aliyemzuia ngamia kutaharak ni yule aliyemzuia tembo kutaharak kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, akiashiria hili jeshi la ndovu katika baadhi ya hadithi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa cha Ashabul Fil kimetajwa katika Qur'an kwa sura kamili. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Sura kamil tatahaddath an ashabil fil wama jara fi hadha aljaysh. Jeshi lenyewe lilikuwa ni jaishun aramram kama wanavyosema Waarabu. Kanat alarabu la taqata lahum bihadha aljaysh. Waarabu waliokuwepo zama hizo, wafalme wadogo wadogo, vijidola vidogo vidogo, havikuliweza jeshi hili, kiasi kwamba Abraha ambaye asili yake ni Muhabeshi alitoka Yemen akaja mpaka katika hududu Makka, akakutana na jeshi moja miongoni mwa vijeshi ambavyo vilikuwa vinasimama kwa ajili ya mukawama liman'i baitillahi alharam. Angalia, pamoja na udogo wa majeshi yao, lakini hawakukubali kusikia kwamba kuna jeishun mutawajjihun ila Makkah almukarrama, na lengo la kwenda jeshi hili hadmul Kaaba, ni kuivunja Al-Kaaba. Pamoja na kwamba wengi wao walikuwa ni washirikina, pamoja na kwamba katika Al-Kaaba kuna masanamu yanaabudiwa, lakini walikuwa wanajua kwamba hii ni nyumba ya Mungu na hawakuwa tayari kusalim amri kuliachia jeshi hili kwenda kuivunja Al-Kaaba. Wakastedi mbele ya uso wa Abraha, pamoja na kupigwa pigwa wengi na kuchukuliwa mateka, lakini walionyesha na wao kwamba wako tayari kuitetea nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tunasoma katika jeshi hili kuna miongoni mwa watu ambao ni watu wa khiana, kama alivyofanya Abu Rughal aliyejitolea akasema, mimi niko chini ya amri yako bwana wangu Abraha, na mimi ndiye nitakaye kuonyesha vichochoro na njia zinazokupeleka wewe mpaka kwenye Al-Kaaba. Wakati ni Mwarabu mwenzao huyu Abu Rughal, na kweli akamuonyesha njia. Hakupenda tu Mwenyezi Mungu kufika huyu bwana mpaka katika masharifi Makka, alikufa njiani na kaburi lake likawa ni ramzun lilkhiyana. Watu wakipita wakiambia hili ni kaburi la Abu Rughal, lilikuwa likipigwa mawe japo mshakufa, kuonyesha kwamba sisi hatupendi mahaini na watu ambao hawako pamoja nasi katika mambo si wenzetu. Khiana ni kitu kibaya. Tulizungumza kwamba alipofika Abraha katika mji wa Makka alianza kunyakua nyakua mali za watu. Miongoni mwa mali alizozinyakua ni mali za babu yake Bwana Mtume Muhammad, Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipopata habari kwamba ngamia wake wamekamatwa na Abraha, aliomba wasta kwenda kuongea na mfalme huyu. Alipofika mbele ya macho yake akamwambia, ayuha almalik, laqad asabta minni amwalan kathiran, laqad asabta minni malan adhiman, ewe mfalme, Nimekuja. Wanasema Abdul Muttalib alikuwa ni wasiman, jasiman, jamilan, mahiban. Ukimwona tu sura yake inakuchukua kutokana na uzuri wa sura yake na mwili wake, namna ulivyokuwa na haiba aliyokuwa nayo, mpaka mfalme Abraha alipomwona alitaka amkelishe katika kiti chake kile cha ufalme, lakini akaogopea tu wasije wa Yemen na Wahabeshi wakapiga kelele, akaamua yeye kushuka chini, akawa anakaa naye pamoja katika busati lake. Walipoonana, Abdul Muttalib anamwambia, ayuha almalik laqad asabta minni malan adhiman, umechukua kutoka kwangu mali kubwa, miatai ba'ir, ngamia 200 umewachukua kutoka kwangu, basi nakuomba faruddahu ilayya, nirudishie mwenyewe mali zangu. Abraha akatikisa kichwa. Kwa nini alitikisa kichwa? Anasema lamma raaituk hibtuk, lamma raaituk, nilikuona mtu mwenye akili, mtu mwenye hikma, mtu mwenye busara, mpaka ile hofu ikanichukua mwanzo tu nilivyokuona. Lakini ulipoanza kuzungumza, sema zahidtuka, nikakuona mtu mwingine ambaye huna maana. Kwa nini? Anasema ana jitu lihadmi baitik wa baiti abaik ilahik, mimi nimekuja kuivunja nyumba yako ambayo unaiabudu wewe. Walikuwa wakisema watu wanaabudu Alkaaba, nyumba ya Mungu wako, nyumba ya dini yako, nimekuja, lengo langu nataka kuivunja. Fabadalan min an tukallimani fi baitik wa baiti abaik wa ajdadik tukallimuni fi mi'atay ba'ir, badala ya kuzungumza kuhusu nyumba ambayo nimekuja kuivunja, eti unazungumza kuhusu ngamia, unazungumzia mali. Nasema hili ndilo lilonishangaza kwako ya Abdul Muttalib. Kwa nini usizungumzie nyumba ambayo mimi nimekuja kuivunja, unitishe, labda uniambie ivunje uone, unaniambia ngamia 200? Abdul Muttalib ndipo aliposema neno lake ambalo historia ililisajili neno hili, akasema ana rabbul ibil, mimi nimekuja kuzungumzia ngamia kwa sababu mimi ndiye mmiliki wa ngamia. Ana rabbul ibil, amma hadha albayt falahu rabbun sayamna'uhu, ama hiyo nyumba unayoizungumzia nayo pia ina bwana wake, na huyo bwana wake ataizuia. Unaona, angalia neno zito. Abraha akasema ma kana liyamna'ani ahadun minhum, hakuna atakayeweza kunizuia mimi kuivunja Alkaaba. Angalia ghururi ilivyomchukua Abdul Muttalib. Anamwambia ana rabbu hadhihi libil, mimi ni bosi wa hao ngamia. Amma albaitu lahu rabb, hiyo nyumba inayo bosi wake, inayo mlezi wake. Sayahmihi, huyo ataihami nyumba yake. Kwa hiyo mimi nipe ngamia wangu. Akachukua ngamia wake, haya chukua ngamia wake. Akamwambia basi anta wadhak, kama unasema kwamba hakuna atakayekuzuia kuivunja Alkaaba. Abdul Muttalib anamwambia Abraha, anta wadhak, haya endelea na jambo lako lilokuja kwa ajili yake, sisi tunakupisha bwana mkubwa. Wakaondoka Waarabu wote pale katika bonde la Alkaaba, wakaenda zao katika milima, vilele vya majabali huko, wanatizama kwa mbali namna nyumba ya Mungu wao inavyovunjwa. Abraha akaanza kuingia. Ndovu alipofika katika Wadi Muhassar akapiga magoti, asitake tena kwenda mbele. Kila walivyokuwa wakimfanyia hila za kumnyanyua yule ndovu hakunyanyuka tena. Wakamjaribu kumnyanyua, kumwelekeza upande wa Yemen huko kwao. Ndovu anaonekana yuko active, kwa haraka ananyanyuka akielekezwa upande wa kwao, huyu anakwenda mbio. Wakimkamata, wakimrudisha, wakimwelekeza upande wa Alkaaba, anapiga magoti. Ndovu kishaona alama ya hatari, na wanyama hawa wanahisi. Katika habari zile za tsunami inasemekana walionekana wanyama kabla ya tsunami kupiga kile kiboko chake, wanyama wengi walikuwa katika taharuki. Ina maana walikuwa wameshaona alama hizi za hatari mapema kabla sisi hatujaona. Walikuwa wanakwenda mbio huku na kule. Baada ya muda ndo inaonekana mafuriko yameshavamia katika miji. Kwa hiyo wanyama wanahisi.
Siwaone hawa kupiga piga makelele, huo unaona mambo ambayo sisi hatuyaoni. Kwa hiyo ndovu akielekezwa nahwa Makkah al-Mukarrama anapiga goti, akielekezwa Yaman yuharwil wa yasra. Wakaanza kumpiga na kumtandika kwa mitaimbo, kila wakimpiga kumwelekeza hataki kabisa, amegoma katu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshamwashia nini red light, kwamba huko kuna hatari Abraha, huko kuna hatari ndovu Mahmud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshalituma jeshi na liko njiani linakuja. Jeshi gani? Anasema Allah aliwatuma ndege wadogo, tairan ababil, wamebeba katika miguu yao miwili baadhi ya hijara, yani ni kama changarawe, vijiwe, ni uzito wa adesi, kama mfano wa tembe ya adesi au mbaazi. Kwetu sisi tunaziona zile ndogo ndogo, wamezibeba katika miguu yao. Vijiwe vitatu, kimoja mdomoni, viwili katika miguu, wanaruka navyo, wanawatandika navyo jeshi la Abraha. Ndo sura tuliyoisoma, alam tara kaifa faala rabbuka biashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ukupata habari ewe Muhammad, vipi alivyofanya Mola wako jeshi la watu wa tembo, jeshi la watu wa ndovu, ashabul fil, mwisho wao ulikuwaje? Hakuwatafuna tafuna kama vile namna wanavyotafuna na wanyama, mbuzi, ngamia, yale majani wanayoyatafuna alafu yakatemwa, utaona namna gani walivyosagwa sagwa. Ndivyo walivyofanywa ashabul fil. Ilikuwa kikidondoka kijiwe katika kichwa chake, mtu anamomonyoka, nyama nyama zile zote zinadondoka. Kanabila dharia huwezi ukazifananisha na hiyo atomic bomb au nini, ni mabomu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajua yalikotoka. Subhanahu wa ta'ala akaliangamiza jeshi lote hili. Ulama tarikh wanasema Abraha alibakia akawa anarudi zake Yemen, lakini kila anapokwenda anadondoka kinyama kimoja kimoja, vidole vina katika katika, kiungo kidogo kidogo, vipande vipande, mpaka akamalizika mzima, hakurudi akiwa salama. Alimradi jeshi hili lote lilipukutika na likadamirishwa kwa uwezo wa Allah, faja'alahum ka'asfin ma'kul, kama majani yaliyotafunwa. Ulama wanatuambia kuna hikma gani ya kuangamizwa hili jeshi? Na kwa information yako, hili jeshi au jambo hili la ashabul fil lilitokea baada ya siku 50 akazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hatari yake na hikma yake nini? Ulama tarikh wamefanya istinbat, wakasema hili jeshi hili na muda ambao umeona kuzaliwa kwake Mtume Muhammad, lau lingefaulu jeshi la Abraha kuingia Makka, unafikiria kungekuwa nini? Kwanza lingewasaga saga watu wa Makka, wangechukuliwa kama sabaya, ghanima, ngawira, watumwa. Watu wa Makka wangefanywa hivyo, kwa sababu jeshi likishaingia imeshakuwa na nguvu. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla, wafalme wakiingia katika miji wanafanya ufisadi, waliokuwa waheshimiwa wa ile nchi wanageuka wanakuwa watu dhalili kabisa. Na hivi ndivyo walivyokuwa wangefanywa watu wa Makka. Na inaonekana kwamba mimba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mama yake Amina ilikuwa zimebaki siku chache tu. Kwa hiyo kama ilikuwa ni kufaulu kwa jeshi la Abraha kuingia Makka, angetekwa mama yake Bwana Mtume Muhammad walidan, Mtume akiwa ni mtoto, au hamlan, au akiwa amebebwa katika mimba. Kwa hiyo katika watakaokuwa wamepata idhilali kubwa na ukoo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ungekuwepo. Umeona kwa nini Mwenyezi Mungu alilizuia ili jeshi? Hii yote ikraman limiladi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaweka ngao yake, ulinzi wake kwa sababu ya kuikinga familia au nyumba ya Bwana Mtume Muhammad na idhilali yoyote ambayo itatokana na hili jeshi la Abraha. Wakitekateka watu tu, wakachukua watu wakaondoshwa, wakaenda zao katika ughaibuni, wakauzwa, istirqaq kama ilivyokuwa ikifanyika katika enzi hizo, asabi, watu kuchukua ngawira, kuwachukua wanawake na watoto na watu wakaenda wakauzwa. Pengine lingetokea hilo, ili lisitokee hili, Mwenyezi Mungu ameliangamiza jeshi la Abraha. Lakini pia kuonyesha adhama ya mtu huyu ambaye anakuja katika hii dunia, ili pia yatimie yale ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi. Aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, ya Rasulullah, kabla ya kuja kwako wewe kulikuwa kuna viashiria vyovyote vilivyokuwa vina relation, vina uhusiano na ujaji wako? Mtume akamwambia naam, kulikuwa kuna mambo mengi yanaonyesha anakuja Muhammad. Miongoni mwa hayo asema, ana da'watu Ibrahim, mimi ni ile dua ya Nabii Ibrahim. Sasa itimie dua ya Nabii Ibrahim, rabbana wab'ath fihim rasulan, dua ya Nabii Ibrahim kwamba ya Rabbi, wapelekee hawa watu wa huu mji mtume. Hii dua hii itimizwe. Mimi ana da'watu Ibrahim wa bisharatu Isa, na mimi ni ile bishara alowabashiria Isa kuwabashiria wana wa Israeli, akasema mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sasa jeshi la watu wa tembo likifaulu, atakujaje huyo mtume? Lakini Mungu lazima afanye mambo yake ili akingwe na inaya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mimi ni dua ya Ibrahim, mimi ni maneno ya bishara alobashiria Nabii Isa, akawaambia yuko mtume anakuja, jina lake Ahmad, na Ahmad ni miongoni mwa majina ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ana lamma hamalatni ummi, anasema Bwana Mtume, na mimi siku aliponibeba mama yangu, katika hadithi ameisimulia Imamu Ahmad, anasema aliponibeba mama yangu, ra'at nuran takhruju minha, aliona mama yangu nuru inatoka kutokana na yeye, adhaat lahu qusura Sham, nuru yenyewe imeangaza katika majumba ya Syria kule, imepigwa nuru, imewaka, imetoka kutoka katika tumbo la mama yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi ndo ile nuru, ishara kwamba hii nuru inakuja. Na Mtume alikuwa nuru, laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imekuja kutoka kwa Allah nuru. Nuru hapa ni Mtume Muhammad, na kitabu, kitabu ni Qur'an, inaangaza katika majumba ya Syria. Nuru hii Syria, Sham. Ulama tafsiri akiwemo Ibn Kathir anasema Syria kuna siri kubwa, kwa sababu hii Syria ni ardhi ambayo itabakia na utukufu wake, wengine wanaita ni ardhul mahshar, bali tunaambiwa siku za mwisho mwisho za hii dunia atashuka Nabii Isa, nuzulu Isa. Isa atashuka katika ardhi ya Syria, sehemu inaitwa Manaratul Baida kule Damascus. Atashuka Nabii Isa sehemu hiyo, aingie mitaani, aje zake Madina, aungane na Mahdi, wamuue Masihi Dajjal katika siku za mwisho mwisho hizo. Atakuja kutoka Syria, na Syria ni maqalil iman. Leo unaona fujo iliyokuwepo kule Syria, lakini Syria ina mambo makubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, na inshallah pengine haya yote ni kusafisha safisha ili haya mambo yaliyotabiriwa yaje yatahaqaq. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, usione kila balaa ni balaa. Balaa nyingine zinabeba kheri.